Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tumekutana hapa kwenye kipindi chetu cha mikasa. Tuko na mgeni hapa ambaye pia amewahi kupitia mikasa kwenye maisha yake. Tutafanya naye kipindi hapa na tutajifunza mengi kupitia stori yake. Mgeni wetu, tutajie majina yako, alafu pia tutajie sehemu uliozaliwa, ulipotoka na kisha tuendelee na stori.
Asante sana kwa majina, naitwa Fugu. Mimi nimezaliwa mkoani Mwanza. Nimesoma shule ya msingi katika shule ya msingi Pamba. Nikamaliza elimu yangu ya msingi 2012. Nilivyotoka hapo nikawa nimeingia sekondari. Nilipomaliza sekondari 2015. Nitoka hapo maisha yakawa kujitafuta sababu wa kijana. Ikabidi niende kwa mjomba. Ikabidi niende kwa mjomba Nzera. Nimefika kule mjomba alikuwa ni mvuvi. Mjomba akaanza kunifundisha kazi. Siku ya kwanza bana, mjomba akanipea kwenye kazi. Kanikabidhisha pale kwa wenyeji. Wenyeji wakanipa kazi ya kwanza kutoa maji kwenye mtumbwi. Katoa maji, katoa maji, maji hayaishi, maji mengi, afu mtu mmoja. Nipata tabu sana. Nikaona kama ni kazi bwana, nikaona kazi kama ngumu. Lakini kwa baadaye kaja wenyeji wakasaidia saidia pale, maji yakawa yameisha pale. Tukaendelea na maisha. Maisha tukaenda hivyo hivyo, tukaenda. Mjomba akawa ananifundisha na kutega dagaa nikiwa naye. Kila muda mwingine akawa ananiachia kwa watu wengine kujifunza kazi. Nimeenda na mjomba hivyo hivyo. Sasa siku moja bana, tukiwa kwenye maji, amesharusha nanga, amesharusha nanga ile, kurusha nanga ile, watu wamekaa sasa pale, wakula anakula. Wamekaa pale, mimi nikawa kazi yangu ni kutoa maji, natoa maji pale. Natoa maji. Nyuma yangu ile kugeuka, naona binti amekaa.
Ilikuwa muda gani?
Ilikuwa muda kama saa 8 usiku. Naona binti amekaa. Aisee, nilipata mshtuko sana. Nilipata mshtuko, nikataka kuongea lakini nikasita. Nikaogopa. Naona wenzangu wameinama. Basi kwa baadaye baadaye tulivyotoa nanga tumetembea muda kama saa 9 hivi, ndo nawaambia wenzangu. Ile kuwaambia wenzangu sasa kunisikiliza.
Yule binti aliondoka kwa mazingira gani?
Yaani nilivyoinama kuja kurudi hivi, yule binti hayupo. Ile muda ule wa saa 9 ile nikaanza kuwasimulia wenzangu. Ile kuwasimulia wenzangu hawakunisikiliza. Wakakaa kimya. Tulipofika nchi kavu kule, mwenzangu ndo wakaniambia bana, unapoona kitu ndani ya maji usithubutu kusema. Umeona?
Na ukisema kuna nini kinaweza?
Ukisema yani pale mazingira pale, wao kama wao wanasema ukisema kitu fulani kile pale au niliona kitu fulani, wao wanasema kwamba wanaweza kukata kidole, ukakata kidole kwamba ile damu mle ndani ili wasipate majanga mengi mle ndani ya maji. Kwa hiyo damu yako inakuwa kama vile sadaka. Umeona bana? Sasa kichwa yake tulikuwa tumelala ile tunarudi usiku ule tukawa tunaenda sasa. Tumeenda tena siku ya pili. Tumeenda bana katika kuvua samaki. Sasa tulipata samaki wengi sana. Katika kuvua samaki wale wengi. Sasa kuna unajua ile samaki wakiwa wengi, umeshavua pata samaki wamekuwa wengi. Sasa ule usiku huo tumeona samaki ni wengi, tumepata samaki wengi. Lakini kuja kufika nchi kavu kule, samaki tukawa ni wachache, sio kama ile idadi ambayo tufanye tuliokuwa nayo. Aisee, nikashangaa sana. Sikuuliza kwa sababu kama juzi yake nilikuwa nimeshafanyaje, nimeshaulizia, lakini ikabidi nifanye nyamaze tu. Lakini nikapata mshtuko, bwana tulifika na samaki wengi, afu hawa samaki tena walipungua. Sikuuliza, lakini nikapata mshangao sana.
Enda hivyo basi maisha yakawa yanaendelea. Muda huko ziwani sana, nimekaa, tumeenda kwenye kazi. Siku moja kitu kingine ambacho kilinishangaza, tulirusha nyavu. Baada ya muda kama saa 7 hivi tukaanza kuvuta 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 kuvuta, ise kitu yani kizito hatari. Kuvuta kuvuta, mara sangara mkubwa ise sijawahi kuona. Kuvuta yani alikuwa ni mzito, sangara mzito hatari. Akawa tumemfikisha ndani ya ule mtumbwi.
Kaisi imepata pesa.
Sasa tukasema hapa sasa tukifika kule ni hela nyingi. Yaani kila mtu anasherehekea, yaani kila mtu ana furaha. Kufika nchi kavu hivi, aise ni mtu basi. Ni binadamu.
Yaani samaki aligeuka akawa
Akageuka akawa mtu. Alipogeuka kuwa mtu, nilipata mshtuko, yani mshtuko yani wa hatari, wa ajabu sana. Nikasema mbona kama ni hivi, mbona kazi ni ngumu sana. Lakini anko akasema kaza moyo ndio hivyo, huku masuala ya kwenye maji ndio hivyo. Kuna kupata, kuna kukosa. Aise ikawa hivyo hivyo, nikaona maisha kama nikasema maisha huko yanakuwa ni hatari sana, lakini ikabidi tu nikaze kwa sababu ni watu wakasema ndio kwa nao kule watu tunakutana na watu wengi bana, kazana na wewe ni wanaume, kazi za huku ni hivyo. Umeona, kulingana na shule tena shule nilifanya vibaya, ikabidi nikaze hivyo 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 hivyo. Tena siku tena nyingine kaja jamaa kama vile mteja bana, mimi nataka mnivushe kunipeka ng'ambo. Umeona?
saa ngapi?
Naam, ilikuwa muda kama wa saa 3:30 usiku.
Ilikuwa saa ngapi?
Nataka mnivushe kunipeka ng'ambo. Ng'ambo yenyewe alikuwa anatoka hapo Sengerema, anatoka Sengerema kuja kwenda Karumo huko ndani ndani hapo visiwani. Nataka mnivushe. Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi? Akasema nyinyi nivusheni mimi hapa na 50,000. Sasa tuliona pesa haraka haraka hii hapa. Tukaachana na manyavu tukampakilia vitu vyake haraka haraka hapo. Alikuwa na maketi ya bia na soda na ndizi. Tukatembea tukatembea tukatembea, tumefika katikati. Yule jamaa akasema bana, goa nanga hapo, goa nanga. Mimi nimefika. Tulipata mshtuko kwanza. Kila mtu anashangaa. Msishangae. Naomba rusheni hayo makreti. Rusheni makreti, mimi nimefika. Tukaanza kufanya alivyokuwa anataka yeye. Tukarusha tu.
Wakati huo mkiwa kwenye hali gani?
Tulikuwa kuna mshangao, lakini kila mtu ana hofu.
Okay.
Tukirusha yale yanazama, tukirusha yanazama, tukirusha yanazama, tukirusha yanazama. Dakika mwisho akatukabidhi pesa yetu. Mshangao tena uliofuata, katoka kwenye mtumbwi. Yaani anatembea kwenye maji.
Azam.
Azami. Sasa tupana mshangao sana. Lakini pesa ametupa. Ile akakutembea basi ile kama tunageuka ili turudi. Tukamwona mtu kapotea. Aisee, tulirudi lakini kila mmoja wetu ana hofu. Lakini ile pesa katupatia, tukawa tumerudi. Tumerudi. Aisee, mimi hiyo siku nikaja nikamwambia mimi sijisikii vizuri kurudi. Wenzangu wakawa wamerudi, nikawa nimepumzika.
Hiyo ni mara yako ya ngapi kufanya hiyo kazi?
Hiyo ni mara yangu kama vile hapa nimekaa kama vile wiki kama ya 4.
Okay.
Wiki kama ya 4 hapo, lakini nikaona sasa hapa kazi gani tena hii imekuwa kazi bwana ngumu sana. Nimepata majanga hivi, lakini kesho yake asubuhi anko akanifuata, mbona hujaenda kwenye kazi? Nikamhadisia, akasema bwana kawaida tu, sisi tushakazoea. Yani anko, yani akawa kama tena mtu wa furaha, yani kunitoa kwenye mawazo. Bwana tushazoea, ni ya kawaida sana hiyo. Umeona? Anko akawa amenitoa kwenye ile hali ya mawazo ya msongo ule, akawa amenitoa akanirudisha tena kule, maana kambini pale. Nimerudi kambini, tumekaa kambini pale usiku kama kawaida, kawa tunajiandaa pale katika usiku ile tumejiandaa katika kutembea, tunatembea, tunatembea. Tumefika ilikuwa majira kama ya saa 7 hivi.
Aisee, ukaja upepo mkali sana. Ule mtumbwi yani ukakosa mwelekeo. Ulikosa mwelekeo, yani tukapotezana ndani ya, ilikuwa ni muda kama wa saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Yani hatuoni mtu na tupo katikati, hatuoni mtu, hatuko wenyewe, hatupati msaada wowote.
Mko wenyewe. Mtumbwi wa aina gani? Wa mashine au mtumbwi wa kusia?
Mtumbwi ulikuwa mashine. Yani hapo sasa hatuna mwelekeo. Bahati mbaya zaidi ule mtumbwi yani ulipinduka, ulipokuja upepo ule ukapigwa. Umeona? Tukawa ni watu wa kushikilia. Yani tumeshika juu masaa 3. Tumeshikilia zile nguzo. Umeelewa? Kwa wale wavuvi ninapoongelea nguzo wanafahamu nguzo. Tukawa tumeshikilia zile nguzo. Tuko watu watatu. Tumeshikilia. Baada ya muda ukapita mtumbwi. Umeona? Ulipopita mtumbwi ukatusaidia sana. Ulikuwa una taa, hiyo taa tukapiga kelele, hata sauti hatuna sauti. Umeona bana?
Shida kweli.
I say tukapiga kelele, yani sauti hazitoki, maana tumekaa muda mrefu sana ndani ya maji. Sauti yani ule mtumbwi hawatusikii. Umeona? Muda sio mrefu tunaona meli. Tukiwa bado tumeshikilia nguzo zetu pale, tunaona meli inapita. Watu waisee wanakunywa, wanafurahi, tunaona meli watu yani sisi tumepata dhuruba pale, lakini watu wanapita pale wanafurahi, wanakunywa, wengine wanaokumbatiana, yani kama vile furaha, yani watu wanapita, yani tunapiga
Wakati huo nyinyi mnawaona, wao hawawaoni.
yani wao sisi tunawaona na hisi wao walikuwa hawatuoni, lakini wanafuraha, tunapiga kelele lakini hawatuelewi, hata sauti ile haitoki kabisa yani. Sasa tuliangalia, tumekaa pale. Nafika muda kama wa saa 9 tukawa tumepata msaada. Sasa kuna jamaa yetu ambaye tulikuwa naye pamoja. Ilifika muda wa saa 9 yeye alikosa uvumilivu. Akawa ameachia, akaachia, akawa ameshuka chini ndani ya maji moja kwa moja. Sasa niliogopa, yani hapo natetemeka na afu ni baridi kali. Nikasema Mungu wangu. Kila mtu hapa anaomba Mungu wake, kila mtu na Mungu wake, kila mtu na Mungu wake. Yaani kung'ang'ania ni kushika hasa. Mungu si Asumani. Mara tunaona ni boti ya patrol. Hii hapo boti inapita. Yaani hatukupiga kelele lakini ilikuja, ilikuwa nyuma yetu. Wakatupiga tochi. Tupiga tochi pale, wakawa wametupa msaada haraka. Wakatuvalisha pale, wakatuvalisha zile nguo, wakatupa masweta, tukakaa mle ndani ile boti yao. Tumekaa mle, tumekaa pale, wakawa wametutoa wakatupeleka nchi kavu, tukakaa kule, wakatuwashia moto, tukawa tumekaa kwa wakatupa huduma ya kwanza, tukawa tumepata moto. Kurudi kule tena hali pale ikawa hali swali, wakatupa mpeleka hospitali kwa sababu wengi wao tena tukaenda kuongezewa maji kule hospitali. Afya zetu zikawa sawa. Baada kama ya siku mbili tukabidi turudi. Kurudi kwenye kazi, kuna jamaa akaja, bwana kuna kazi imepatikana. Wapi? Kuna sehemu moja kwa magramu. Kwa magramu, ninapozungumzia magramu kuna watu wa kando ya Mwanza hapo wanaweza kawa wanampata. Nikawa akanipeleka pale nika mtumbwi. Kwa kazi yenyewe hiyo ilikuwa ya kubeba ni kubeba bia, lakini tunasafirisha zile bia zilikuwa tunazitoa kwenye bandari huko Kenya huko. Safari ikaanza. Tukaanza kwenda. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kutoa maji tu kwenye boti. Ni kutoa tu maji, natoa tu maji. Sasa huko nikaona raha, sio kama kule mara unavuta nyavu, unafanyaje, eka eka nyingi. Umeona? Tukaanza kwenda siku ya kwanza. Siku ya kwanza mbele na safari yetu, safari ni ndefu haishi. Safari mnafika katikati na maki pale kulikuwa ni zile maki zile bia zinapita kimagendo.
Mnasafiri kimagendo, mkifika katikati mnasubiria. Mkiona tochi mnapaki mtumbwi. Sasa siku ya kwanza umepaki mtumbwi pale, nimekaa ile kukaa hivi, nimekaa mimi nilikuwa niko nyuma, kazi yangu sasa maji nyuma, maji siwaga na yanaanzia huku nyuma. Wewe kutoa. Katika nimekaa pale nyuma maji ya ndio yamekaa kama maji mengi. I said ile nainama niliona chatu mkubwa sana ndani ya ile boti. Chatu mkubwa sana.
Chatu.
Chatu mkubwa sana I say.
Unaona pale pale kwenye boti.
Pale pale kwenye boti kajirungusha. Sijawahi kuona hayo. Nikataka ile kumpiga, nikashangaa nashikiliwa, nashikwa mkono. Wewe, acha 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 acha. Acha acha. Wakawa pale wakaanza kumwagia yule chatu unga, wanamwagia chu.
Haukutaka kujua ni kwa nini walikuwa.
Sikutaka kujua maana nilipiga butwa. Sasa nikapata mshangao sana. Nikasema bwana akasema mbona majanga mzidi kwangu. Sasa niliwaza sana, nikatamani, sasa nikaona sasa bwana kazi bwana imekuwa tena hivi. Tamani tena kurudi, lakini safari tena niko huku mbali, nitarudije? Mimi nikaze moyo. Sasa tulipoenda kule walipakia mzigo, yani mle ndani ya maji hatukupata dhuruba yoyote. Yani hatupata dhuruba wala kupigwa tochi na si patrol. Tulitembea mpaka salama mpaka kufikisha mzigo. Tukawa tumerudi huko, lakini nikaona hii kazi bwana inakuwa hivi. Wenzangu kwa na furaha sema ndio hivyo bana, kazi za kwenye maji. Wewe una muda gani? Kwa nimwambia bwana sasa hivi kama na miezi 6. Bwana wewe utakuwa ni mzoefu sana. Jikaze hivyo hivyo, jikaze twende. Nikawa bana sasa bwana kazi tu moyo, ngoja niende kwa sababu na shule ndio hivyo tena, nitafanya nini, ngoja niende. Tukaenda sasa. Tumeenda kule. Tumeenda, lakini moyo mimi wa kufanya kazi ukawa unatoka, naona usiku mara unaona usiku ule si mnaenda kuvua, au unaona watu wanavua, wengine wanaovua, nyie mna nili lenu lile ile boti yenu nani ya imebeba mzigo, watu wanaovua. Yaani unaweza kuona tu vimbwanga vinatokea, ni miujiza ambayo unaweza kuona mtu ana labda ukiona mtumbwi ule pale mbele, kwa baadaye mtumbwi ukapotea, ukapiga tathmini, hey, hivi hapo si niona hapo mbele mtumbwi umeenda wapi huo mtumbwi?
Ulikuwa unaelekea mwelekeo gani mlipo nyinyi?
Yaani ule mtumbwi nyie si mnaenda mbele na wenyewe unakuwa mbele. Kwa kule mbele wenyewe si mnaenda mbele, wanasema bana sasa kule nikifika hapa naweza nikaomba kitu fulani au kiberiti, umeona, ndio nitaomba hata kiberiti au nitaomba msaada au mtu labda tunafahamu kuna maji au story mbili tatu, umeona. Unapofika yani unapokaribia kufika ukioni kile kitu, umeona bana. Au unaweza ukaona, au unaweza kutembea labda mnao kutoka hapo mmetoka au mmetoka sasa. Maana sisi kazi zetu zilikuwa za kupaki ile, kama ifika muda wa saa 8 saa 9, saa 9 hiyo mnapaki mtumbwi ili mpite sasa, mpite zile beria, maana patrol tunaona wanakuwa wajalala. Kwa hiyo mnawategea ule muda wa saa 8 saa 9 ile mkiwa mmepaki tu ile, mara unaweza maana si ni katikati, mnakaa katikati ile kusoma mnara kwamba hao wamekaaje, umeona. Hiyo mmepaki tu ile, mara unaweza kuona labda mnara mrefu hapo hapo katikati ni mnara mrefu una taa zinawaka katikati ya maji, mnara mrefu. Kwa baadaye yaani wewe suna umepigwa butwa ile kurudi kwamba ile uambie hivi unataka labda unataka umguse hata hivi mtu ile kugusa, unageuka ile kurudi, huoni kitu. Inabidi ukae kimya. Make hapo ukiongea na kote ni mengine, wewe ukae kimya. Umeona? Yaani mimi nilivyoona wewe mnara ile kurudi kwamba nitafute mtu labda na yeye labda nirudishe naye macho, unakuta kile kitu hakipo. Umeona bana?
Na hivyo vitu asilimia kubwa ulikuwa unaona wewe tu au?
Nilikuwa naona mimi. Maana kwenye maji, yani kwenye maji unaweza kuona kitu ni mtu mmoja, sio kwa watu wote. Kwa hiyo unapoona kitu Nilipopata darasa kwamba unapoona kitu ujifunze kunyamaza. Lakini hawakunipa kwamba mwendelezo kwamba inakuwaje. Lakini unapoona kitu kwenye maji, labda mfano umeona chatu au umeona samaki mkubwa au sato mkubwa, jifunze kunyamaza. Au umeona jiwe, umeona bana, kama nimenyamaza hivyo, tumekaa kimya. Safari hivyo inaendelea, inaendelea, inaendelea. Siku moja bana, ambayo yani siwezi nikasahau, tulianza kwenda majira ya saa 7. Safari ikaanza kwenda, tumeenda tumeenda, tunakutana na meli mbele yetu, yani haipishi njia. Tunajua sisi tuna boti. Sasa boti yetu hapo ni ya mashine. Nikashangaa. Nikapigwa na butwaa kwanza. Nilipopigwa na butwaa ndio kuangalia imeandikwa Asumani.
Asumani.
Asumani. Nilivyorudisha macho ile meli ikawa imepotea. Nikapigwa butwaa, mbona hii meli imepita huku, imepita kwenye kina cha maji mafupi. Nikawa najiuliza kimoyo moyo. Kuangalia tena kwa mbele pale ilipokuwa, naona tu yani peupe tu, hamna kitu chochote.
Ndio. Wakati huo wenzako wako wapi? Wamelala au wako
Kuna maana tulikuwa tunatembea watu sita. Wale wawili walikuwa wamelala, au wengine tulikuwa kwako macho, lakini niliona ni mimi. Aisee, nilipigwa na butwaa afu nikashangaa. Lakini nikawa nimekaa tu jina kwamba meli Osman mtu wa meli ya wapi? Nilikaa kimya. Aisee, ni unajua ukiwa umeona kitu ndani ya maji, aisee unatembea ni roho, yani moyo yani kama vile hautaki kabisa. Nikaona sasa bwana, kazi imekuwa ngumu tena. Mbona unaona majanga yamekuwa kwangu, mbona wengine hawaoni? Umeona bana? Nikasema sasa hapa nikawa tunarudi huku, narudi huku, bwana mimi kazi imenishinda. Nikawa nimerudi huko nchi kavu, nirudi nchi kavu huko. Nikawa hapo tayari na familia nayo huko. Kama nimerudi nikamhadisia mke wangu. Leo mhadisia.
Ulirudi wapi? Na
Nikarudi hapo na nili Karumo kwa anko. Maana ndo nilikuwa nimemwacha mke wangu huko kwa anko wangu. Kama rudi pale kwa mke wangu, kama nimhadisia. Mke wangu aingiwa na simanzi. Aingiwa na simanzi kali. Na unavyofahamu wanawake. Sikuja kitu chochote. Akasema siku zote hizo umeenda hata maki ilibidi niache mshahara, kimbia ile kazi.
uoga.
Uoga ule. Umeona mavitu ambayo yani ambayo yani huwezi ukalala. Mfano kama limei mataa na waka. Mke wangu aisee, mke wangu kama unavyojua wanawake, mke wangu nilipomwambia vile, sawa aliingiwa na roho ya huruma, lakini kwa baadaye anasema ina maana siku zote tena hizo hamna hata kitu chochote ambacho mkuja nacho. Sasa niliingiwa na roho tena. Nasema kwa nini tena, mbona mimi nirudi nyumbani sina kitu? Umeona? Afu hapo hapo niipo na mtoto. Basi kulingana na mazingira pale anko alikuwa akinisaidia majukumu ya nyumbani. Ikabidi tena nimwambie anko nitafutie kazi nyingine. Anko kulingana na kazi yake aliyozoea ya dagaa ya uvuvi, anko ikabidi anishauri tu, bwana, mimi kulingana na hii kazi nayoiona hapa, kazi nzuri kwako, tafuta tuwe hapa sasa hivi nimeagiza mtumbwi wangu. Umeona? Mtumbwi wangu nimeagiza mtumbwi, Na maana mashine hapa ninao, ikishafika huo mtumbwi nitakwambia. Umeona?